Ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana unaweza.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana unaweza.
Sifa ni zako Bwana wa majeshi, uinuliwe Baba unatosha.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana unaweza.
Oh, sifa ni zako Baba unaweza, uinuliwe Baba unatosha.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana unaweza.
Oh, sifa ni zako Bwana wa mbinguni, uabudiwe wewe unaweza.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana unaweza.
Oh, sifa ni zako Bwana wa mbinguni, uinuliwe wewe unatosha.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana unaweza.
Piga shangwe na vigelegele, maana ni Baba awezaye, anastahili sifa, anastahili utukufu. Yeye aliyetukuka tangu msingi wa dunia alituchagua, ndio maana tuko mbele zake tukingoja kusikia kutoka kwake. Fungua roho yako ukasikie.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Waimbaji, mnaenda wapi? Hata sijawapea ruhusa jamani. Eh? Kama mmechoka?
Bado sana.
Ah, basi tulieni tufanye kazi ya Yesu. Tuombe. Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu kwa neema yako na kibali chako.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Baba.
Yesu Kristo, wewe unao uwezo wa kutumia chochote, chombo chochote kile, ili mradi ujumbe wako umepita na neno lako Baba limewafikia wanadamu.
Ndiyo Yesu.
Yesu, mimi ni chombo tu ulichonitengeneza kilicho kidhaifu. Tazama, nimesimama mbele za wanao na watumishi wako. Yesu, ninachoomba ukaniongoze vyema, ukanitawale, ukaniongoze. Siwezi bila wewe kuwa pamoja nami, Roho Mtakatifu. Maana Yesu ulisema unaenda, lakini utatutumia Roho msaidizi. Nami ninaomba Roho huyo Mtakatifu akaandamane pamoja nami. Ninapolisema neno lako nisiwe mimi, bali iwe ni wewe unanena juu ya kinywa changu na juu ya watumishi wako. Yesu niongoze, Yesu nitawale na kuniongoza vyema. Ninapinga kila hila na njama zote za Ibilisi, kila nguvu zote za giza ninaziweka chini ya miguu yangu na kuzisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Baba, tawala ibada hii, uwepo wako ukazidi kutawalaki na nguvu zako zikazidi kutawala.
Tawala.
Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata nikiamini.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Nasema pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wangapi wako na furaha ndani ya nyumba ya Bwana? Haleluya. Nataka kuvuka, Bwana univukishe, nifike ng'ambo, moyo wangu furahi. Nataka kuvuka, Bwana univukishe, nifike ng'ambo, moyo wangu furahi.
Ng'ambo, moyo wangu furahi. Hey, bana mie. Tafakari wimbo huu na Yesu atatenda jambo juu ya moyo wako.
Moyo wangu furahi.
Taka kuvuka, Bwana univukishe, nione ng'ambo, moyo wangu furahi. Univukishe Yesu, nifike ng'ambo,
Moyo wangu furahi.
Nataka kuvuka, Bwana univukishe, nifike kule kwa Baba, moyo wangu furahi.
Nataka
Yesu, univukishe, oh, oh, oh,
Moyo wangu furahi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tunaweza kaa
Yesu, tusaidie, tusaidie.
Pata nafasi yako uweze kukaa.
Tusaidie Mfalme, tusaidie.
Msiwe na hofu, Yesu mwenyewe yuko kazini. Haleluya, haleluya. Kupenda sana kukaa katika uwepo wa Yesu, kupenda sana kumkaribisha Yesu akaweze kunitawala ama kuniongoza katika kila jambo. Haleluya, haleluya. Itika ukiwa na nguvu za Yesu ndani yako. Haleluya. Hadi shetani mwenyewe atetemeke kuzimu, ajue kweli kuna mtumishi wa Yesu mahali. Haleluya. First of all, ningependa kushukuru kwa nafasi hii ambayo nimepewa. Sio rahisi wapendwa, kusimama mbele za watu ama kusimama mahali kama hapa kunena neno. Ni kwa neema na kibali cha Yesu pekee. Haleluya. Basi siku ya leo tutaenda kujifundisha tu mambo machache, uhalisia wa maisha, na ni jambo ambalo tunaishi nalo physically. Haleluya. Real life, maisha halisi na maisha ya kiroho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nitaenda kuzungumzia jambo muhimu ambalo wengi wetu tumelipata, wengi wetu limetupata, wengi wetu tumelipitia. Lakini katika jambo hili nataka tujifunze vitu katika roho na katika mwili. Haleluya. In short, I will talk about real life, and my message today is about pain. Hallelujah. It's about pain, or in Swahili language I can say it, maumivu. Talk about pain. What is pain? Je, maumivu ni nini? Haleluya. Maumivu ni hali ambayo mtu husikia kwa uchungu kwa sababu ya jambo ama kitu fulani kilichomfanyikia ama kilichofanyikia mwingine. Haleluya. Basi leo nitaenda kuzungumzia jambo hili, although niko na haleluya, nahitaji neema ya Yesu sana Na naamini Yesu ataniongoza vyema na utaelewa tunaongelea kuhusu nini leo. I may say this before I go. I quote this quote that says that don't die because of pain, but learn through pain. Hallelujah. Don't die because of pain, but learn through pain. Usikufe kwa ajili ya maumivu, lakini jifunze kupitia maumivu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. I think you understand what is my point. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najua Yesu ametubariki sana, tunajua lugha zote, so Yesu atapewa sifa na atatukuzwa zaidi. Haleluya. Nitaongelea kisa kimoja ambacho sote tunakijua. Wana wa Israeli walipokuwa nchi ya Misri, haleluya, walipitia mateso mengi magumu na mazito, mioyo yao ikajawa na maumivu makali. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hebu mguse jirani yako, muulize uko tayari kwa ajili ya neno la Yesu? Haleluya. Basi kabla sijaendelea, ningependa kujitambulisha sasa. Kwa majina yangu najulikana kama kijana Jackson Mramba, or my name is Jackson Anderson Karabu Mramba. I am happy because I am a Giriama man. Hallelujah. Na raha shomu kwa sababu mimi ni Mgiriama wa Jeri kabisa. Haleluya. Haleluya. Ni Mgiriama damu lakini ndani ya Yesu. Mimi ni Mgiriama lakini ndani ya Yesu na najivunia kuwa Mgiriama. Unajua kuna wengine wakisikia oh sijui ni Mjikenda nini na nini wanaanza kulaumu. Ndio mimi ni Mgiriama. Na najivunia hiyo sasa. Haleluya. Pia nina furaha kwamba nimezaliwa katika familia inayomjua Yesu na inayomtukuza Yesu, nikimappreciate my father Anderson Karabu Mramba. Acha Mungu azidi kumbariki kwa kuniongoza katika njia ya kumjua huyu Yesu Kristo. Hebu tumpigie makofi babangu mzazi wangu. Si usimame dadi watu wakuone. Huyu ndio babangu bana. Ingekuwa sio huyu nisingekuja, nisingekuwa hapa ulimwenguni. Haleluya. Lakini yeye ndo amenilea mpaka niko hapa siku ya leo. Zaidi ya yote nimpe utukufu Yesu Kristo kwa kuniwezesha kusimama mbele yenu siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Okay, let's continue in our message today. Haleluya. Nikawa nakupatia kisa cha wana wa Israeli kutoka mlango wa kwanza mstari wa 8. Ningoje pale msomaji wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Exodus chapter 1 verse 8. Wait for me there, my reader. Haleluya. Nataka kuongelea kuhusu maumivu mwanzo. Wana wa Israeli walipitia kipindi kigumu, mateso makali, maumivu makali katika mioyo yao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna sababu kwa nini nikaimba huu wimbo, nataka kuvuka. Yesu nivukishe, nifike ng'ambo, moyo wangu ufurahi. Haleluya. Kadri tunavyoendelea utaelewa. Hebu nisomee pale msomaji wangu, ndio niendelee katika point zangu. 8 mpaka 14.
Kitabu ni Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 8 nasema, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
9. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi.
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 10. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi
Amina.
na kutoka katika nchi hii. 11.
11. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao.
Ndio.
Nao wakamjengea Farao miji ya kuwaekea akiba, Pithomu na Ramesesi. 12. Lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea.
Ndivyo, Ndio.
Nao wakachukuliwa kwa sababu ya wana wa Israeli. 13. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali.
Ndio.
14. Wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali.
Ndio. Ndio. Tosha hapo, huko kwengine nitaelezea. Ni stori ndefu sana sana sana. Haleluya! Ni stori ndefu inayofunza mambo mengi. Kuna siku nikawa ninasoma hizo ujumbe, hiyo storia ya Israeli na Musa. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Ilifika wakati, wacha nianze hapo mwanzo. Mfalme wa Farao, nchi ya Misri ilikuwa ikiongozwa na mfalme mmoja aliyekuwa anaitwa Farao. Farao kilikuwa kama cheo cha wana wa Misri ama cheo cha kifalme ambacho watu wanaongozwa. Haleluya! Kwa hiyo yule atakayekuwa naongoza wana wa Misri alikuwa anaitwa Farao. Haleluya! Basi kukainukia mfalme mmoja kule Misri. Bwana Yesu apewe sifa, ambako Waisraeli walikuwa wamehamia kule. Sasa yule Farao alipowaona wana wa Israeli wanazidi kuzaana na kuongezeka, roho chafu ya shetani ikamwingia. Haleluya! Akaanza kusema hawa jamaa hawa wanaongezeka kwa wengi na hatutawaweza wakiwa wengi. Kwa hivyo tufanye nini? Tuwatumikishe. Haleluya, haleluya! Wakatumikishwa kazi ngumu ngumu za kulima shamba, za kupaka chokaa, bila chakula, ama chakula walichokuwa wakipewa ni kichache mno. Haleluya! Ukiendelea kufuatilia, kuna mahali mpaka wakanyimwa chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Kukatokezea mtumishi mmoja anayeitwa Musa, ama mtu mmoja anayeitwa Musa. Alizaliwa katika ukoo wa Waebrania wakati ule ambao Farao alikuwa ametumana wakunga wa Kiebrania wawaue watoto waume wao wote wa wana wa Israeli. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa vile wale wakunga walikuwa wanamjua Yesu, wanamjua Mungu, wakasema jambo hili sio jema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakaenda wakamdanganya Farao, baba yetu, tukifika pale hawa jamaa washajifungua baba. Haleluya. Lakini sasa Farao akafanya msako, akasema sasa mkiwaona watoto wa kiume fanyeni nini? Ua. Haleluya. Haya ni maumivu yalikuwa yanasukumwa ndani ya wana wa Israeli, ndani ya watumishi wa Israeli, watumishi wa Mungu, wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika wakati Musa akakua, akafukuzwa pale Misri kwa sababu alikuwa amefanya makosa. Nitairukisha ili nilenge ile pointi yangu, ukitaka kusoma utaenda kusoma zaidi. Haleluya. Akawa ameenda nchi nyingine kule, akaenda akapata mke, na siku moja Bwana akamtokelezea. Haleluya. Akamwambia Musa, nataka kukutuma. Haleluya. Nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini ninaleta ujumbe huu ama historia hii? Wana wa Israeli walipitia machungu mazito, wakifanya kazi ngumu, kwamba wakiwa katika nchi ya utumwa. Haleluya. Hii inamaanisha hapo mwanzo walikuwa wakiishi maisha mazuri kabla huyu Farao hajaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Farao alipoingia, maumivu yakaanza kusukumwa kwao, mateso makali, vita vikali. Haleluya.
Uchungu ukawajaa wana wa Israeli, maumivu yakawajaa wana wa Israeli. Ikafika wakati wakasema, hatuna mtetezi tena, mtetezi wetu ni Mungu mbinguni. Basi tupige goti tumuite Baba, naye ataitika. Haleluya, haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri, shangilia Yesu kwa vigelegele, pigia Yesu makofi mazuri. Basi walipomwita Yesu, Yesu akasikia kilio chao, ama Mungu akasikia kilio chao, akamtuma Musa, akamwambia Musa, enda kwa wanangu Israeli, waambie Farao kwamba wanangu watolewe. Haleluya! Nataka kusema nini? Kuna wakati unaweza pitia kipindi kizito, kuna muda unaweza pitia mambo magumu, lakini yale mambo magumu yasikufanye umsahau Mungu wako. Haleluya! Yale mambo mazito yasikufanye uisahau injili ya Yesu. Nataka nitoe mifano kadhaa. Wengi tunapopitia maumivu ama tunapopitia katika vipindi vizito, tunaanza kumlaumu Mungu, mbona mimi niko hivi? Why God? Ninakutumikia Baba, kila siku ninaenda kanisani, ninatoa hadi sadaka, lakini sasa kazi, pesa hakuna. Haleluya! Mtumishi Felix, ukiangalia mfuko hivi, yani ile mshahara ikiingia hivi kibajeti hivi, pesa imeenda yote. Haleluya! Uchungu katika moyo. Najiuliza, hii Mungu, sijui kuna mtu ananielewa, lakini sijui kuna mtu ananielewa. There is a time labda umechumbiwa, umepata mchumba, inafika mahali anakubana kwa kona, anakwambia wewe baba, kama unataka wewe. Haleluya! Wewe kwenda. Kwani wewe ndio mke peke yako ama wewe ndio mwanaume peke yako? Mimi nitatafuta mwingine, wewe ne? Uchungu katika moyo, maumivu ni makali. Kuna wakati katika hata huduma wengi wanakuinukia, wanakwambia Jackson, vipi bana, mbona tukuelewe? Haleluya, haleluya. Wanapenda kujitolea mfano mwenyewe bwana. Haleluya. Kumbe kuna kipindi labda unapitia, kuna mambo mazito yanawekwa katika roho yako ambayo ukiangalia ni maumivu makali, unashindwa kumwelezea uoni. Unaweza pata mtu mwingine hapa amelipuka analia, wakadhani ni roho amemjaza, kumbe ndio yale maumivu yake ameyakumbuka ya nyumbani. Sasa inabidi analilia Mungu Bwana. Haleluya! Maumivu wapendwa, yanaumiza. Maumivu ni machungu. Lakini je, tufanye nini? Tufanye nini? Inafika mahali Eric unajiuliza, kweli Mungu namwabudu kweli ama ninafanya propaganda zangu? Ukijiangalia njia unazoenda uko very right. Kama ni kanisani unarauka, kama ni kazini hata wewe ndio wa kwanza kufika, lakini kipato chako nothing is happening. Very low. Haleluya. Kipato chako kiko chini, maumivu yanakuumiza. Haleluya. Je, tufanye nini? Tufanyeje? Bwana Yesu apewe sifa. I have come today to give you an answer in the name of Jesus. Mtu angekuwa amepiga makofi bana. Ah, ama hutaki jibu wewe. Haleluya. Katika kipindi hicho hicho kigumu, katika mambo hayo hayo magumu, I want to tell you something. Mungu bado ni Mungu. Mungu bado ni Mungu. Mungu bado ni Mungu. Haijalishi hata kama mchumba wako amekwambia sikutaki, bado Mungu ataitwa Mungu. Haijalishi hata kama umeenda kazini, tajiri amekwambia nenda nyumbani, njoo kesho, bado Mungu ataitwa Mungu. Ninamaanisha nini?
Pasipokuwa na njia, hapo hapo Yesu anatengeneza njia. Pale unapofika mwisho, ndipo Yesu anakuinua sasa, unainuka viwango vya juu. Pale unapoona maumivu yamekubana kabisa kiasi cha kukuangamiza, ndipo Roho wa Bwana anashuka juu yako, anakwambia mwanangu, bado niko na wewe. Lakini je, nifanyeje? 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 Haleluya! Haleluya! Wengi wamepitia maumivu mazito ambayo yamewasukuma kufanya vitu vikubwa, huenda ni vizuri au ni vibaya. Hebu nisomee Zaburi mlango ule wa 119 mstari wa 81. Psalms chapter 119 verses 81. You know, Swahili language is hard to people now. So they don't understand it. So I'm supposed to translate in another language. Yes, continue.
Kitabu ni Zaburi mlango wa 119 mstari wa 81.
Yes. Yes.
Nasema, nafsi yangu imefifia
Naam. Nafsi yangu imefifia
kwa kuutamani wokovu wako.
kwa kuutamani wokovu wako.
Nimelingojea neno lako.
Nimelingojea neno lako.
82.
Ndio.
Macho yangu yamefifia.
Macho yangu yamefikia, nenda mpaka 14. I mean mpaka 88.
82 nasema macho yangu yamefifia.
Ndio.
Kwa kuitazama ahadi yako.
Ndio.
Nisemapo, lini utakaponifariji?
Lini utakaponifariji? Maumivu yanamuumiza. Twende.
83.
Ehe.
Maana nimekuwa kama kiriba.
Maana nimekuwa kama kiriba Katika moshi.
katika moshi. Sikuzisahau amri zako.
Sikuzisahau amri zako.
84.
Ah, twende.
Siku za mtumishi wako ni ngapi?
Siku za mtumishi wako ni ngapi?
Lini utakapowahukumu wale
Ni lini utakapowahukumu wale Wanaonifuatia?
wanaonifuatia?
Watu wanakusema bana, huu ni wokovu gani bana? Jaribu Mungu wetu huyu huko anatuponya. Haleluya. Haleluya. Others they say that jaribu jicho la tatu bana. Sasa wewe Mungu mnayemuomba hawapatii pesa, tujaribu huyu mwingine. Tuendelee tuone.
85.
Ehe.
Wenye kiburi wananichimbia mashimo.
Wenye kiburi wananichimbia hadi mashimo,
ambao hawaifuati sheria yako.
Ambao hawaifuati sheria yako.
86.
Ehe.
Maagizo yake yote ni amini.
Maagizo yake yote ni amini.
Wananifuatia bure.
Ndiyo.
Unisaidie.
Unisaidie.
87.
Ndiyo.
Walikuwa karibu na kunikomesha katika nchi.
Walikuwa karibu hata kunikomesha katika nchi.
Lakini sikuyaacha mausia yako.
Lakini sikuyaacha mausia yako.
88.
Ndiyo.
Unihuishe kwa fadhili zako.
Niuishe kwa fadhili zako.
Nami nitazishika shuhuda za kinywa chako.
Nami nitazishika shuhuda za kinywa chako. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni Daudi. Pia alikuwa anapitia katika msiba mzito ama maumivu makali. Ukisoma hayo maneno utajua huyu mtu alikuwa anapitia kipindi kizito. Anawaambia wenye kiburi wamenichimbia mashimo. Haleluya. Anakwambia nafsi yangu imefifia kwa kuutamani wokovu wako. Haleluya. Ndio umejitolea kumtukuza Yesu, kumtumikia Yesu, kumwabudu Yesu katika roho na kweli. Haleluya. Lakini shida labda hazikomi, ama maumivu yanakuja. Unapata unapigwa vita katika huduma, unapigwa vita nyumbani, unapigwa vita kazini. Yaani unapata jamaa amekuja anakwambia sawa, tutajuana wewe. Wewe unajifanya umeokoka, tutaonana. Hapo unamuuliza eh? Yaani kabisa, yani wewe umeamua kabisa kupigana na mimi sababu tu nimeokoka. Haleluya. Haleluya. Nataka kuvuka, Bwana univukishe, nifike ng'ambo, moyo wangu furahi. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kukupatia faida za maumivu sasa.
Unapopitia katika maumivu mazito, haleluya, unaweza kuwa labda umeajiriwa, lakini mshahara unakatwa kila siku, kila uchao, unajiuliza nifanye nini? Haleluya. Maumivu hayo yasikufanye urudi nyuma, bali yakufungue akili kwamba ni wakati wangu sasa wa kuwekeza ili na mimi niajiri wengine. Haleluya. Unapopitia katika kipindi kizito katika huduma, don't look behind. Stand and focus on forward. Haleluya. Simama na uangalie mbele, maana hayo maumivu sio chanzo cha kuanguka kwako. Ingawaje wengi wanapopitia yale maumivu, mioyo yao inaghadhabika, inaumia kiwango cha kwamba wanataka kurudi nyuma. Haleluya. Yesu akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniondokee. Haleluya. Kumbe hata Yesu mwenyewe alipitia maumivu mazito, lakini akasema, si kama mimi nitakavyo, lakini mapenzi yako yatimie. Kuna wakati unapopitia katika hicho kipindi ulichoko, sio wakati wa kumlaumu Mungu. Mwambie Yesu, ni kweli umeyaruhusu haya yaje, lakini wacha mapenzi yako yatimie kwangu. Haleluya. Jikubali mpendwa kupitia katika hayo maumivu. Jikubali kupitia katika huo mlango mchungu. Mwisho wake kuna maono mazuri. Mungu anakutengeneza, Mungu anakuandaa kwa ajili ya kesho yako. Dhahabu haiwezi kung'ara isipopitia katika moto. Moto sio rahisi, moto sio rahisi. Moto ni maumivu makali, lakini mwisho wa siku Yesu atakuwa amekunawirisha, amekuosha na kukupa nguvu ya kushinda zile changamoto zote zitakazokuja pale mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Haleluya. Maumivu ni machungu, wapendwa. Maumivu ni machungu. Pain is very painful. Haleluya. Kuna wakati unapitia maumivu mpaka uweze elezea mtu ukaona anakuelewa. Haleluya. Kuna wakati unaweza kuwa unapitia kipindi kizito mpaka ukijaribu kuelezea watu unaona hawakuelewi. Hata ukijaribu kuomba unaona huyu Mungu mwenyewe hata hakuelewi. Sijui unanielewa lakini. Simama. Simama. Haleluya. Nataka tuombe tu kwa muda mfupi. Mwambie Mungu, nataka kuvuka, nipe nguvu nivuke hii ng'ambo salama. Manake hicho kipindi ulichoko, hayo maumivu unayoyahisi, hayo maumivu unayoyapata, kuna wakati yana mwisho. Haleluya. Kuna wakati yana mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi unapitia changamoto gani, yupo Mungu mbinguni anajibu. Haleluya. Sijui ni kwa nini nimepewa ujumbe, lakini najua yupo mtu mmoja amejifunza kitu leo. Mwambie Baba, nipe nguvu ya kuvuka nimalize mfungo salama.
Umelisikia neno lake, umeyasikia mausia yake. Mwambie tu Yesu akupe neema. Wapendwa, sio rahisi. It's not easy. Even me myself sometimes I think mpaka machozi yananitoka, lakini namwambia Yesu, utukufu baki kuwa wako. Oh, yeah. Nataka kuvuka, Bwana univukishe, nifike ng'ambo, moyo wangu furahi.
Nataka kuvuka,
Imba tu ukiwa umenyenyekea ndani ya moyo wako, muombe Mungu akupe nguvu ya kuyashinda maumivu.
Moyo wangu furahi.
Nataka kuvuka, Yesu nivukishe, nifike ng'ambo, moyo wangu furahi.
Nataka kuvuka,
Baba,
nifike ng'ambo, moyo wangu furahi.
Nataka kuvuka, Yesu nivukishe, nifike ng'ambo, moyo wangu furahi. Baba,
Nataka kuvuka,
Baba univukishe, Yesu nifike ng'ambo, Baba
wangu furahi.
Nataka kuvuka, Yesu nipe nguvu, nifikie malengo, moyo wangu furahi, Baba yangu Yesu. Anza kuzungumza na Yesu sasa. Mwambie Bwana, nipe nguvu ya kuvuka. Mwambie Yesu, nipe nguvu ya kuyashinda majaribu. Nifike ng'ambo, moyo wangu furahi, Baba, nifike ng'ambo, imba nifike, oh, nifike, nifike ng'ambo, nifike ng'ambo, nifike, nifike, nifike ng'ambo, nifike, nifike, nifike ng'ambo. Oh, tutie nguvu Yesu, tutie nguvu Bwana. Tufike ng'ambo. Yesu Mfalme, Mungu, niko ambaye niko, Bwana wa mabwana, chukua tu nafasi yako mwenyewe. Ponya majeraha ya watu wako, ponya mioyo ya watu wako. Katika hayo maumivu ulioko mpendwa, katika hicho kipindi kigumu ulichoko, yupo Mungu anayeweza kukutoa. Yupo Mungu ambaye bado yuko, anasema niko ambaye niko. Jana bado alikuwa, leo bado yuko, milele atabaki kuwa ni yeye. Mungu ndiye jemedari wa vita.
Yesu ndiye mfalme wa amani. Bwana wa majeshi ndiye anayeweza kututia nguvu na kuyashinda maumivu na majaribu mazito. Tusichoke kumlilia, tusichoke kumtafuta, tusichoke kumuita, maana anastahili utukufu. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono
Bwana, nishike mkono,
nishike
mkono Bwana, nishike mkono,
nishike mkono Bwana,
nishike mkono.
Siwezi peke yangu bila wewe Yesu.
Nishike mkono.
Angalia wanao wanakuita, washikilie mkono Baba.
Nishike mkono.
Baba, nishike mkono Yesu, nishike mkono oh Baba,
Nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Uniongoze Bwana, uniongoze,
Uniongoze Bwana, uniongoze.
Uniongoze Yesu,
Uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze.
Yesu, neno lako nimelipeana kama jinsi ulivyotaka. Ponya majeraha ya wanao, Wape nguvu ya kuelewa na kufahamu wanapopitia katika maumivu mazito.
Ponye Yesu. Jaze nguvu.
Wape fahamu, wape uelewa ya kwamba unawapa, unawatengeneza na unawapa funzo la kuweza Baba kuinuka viwango vingine vya juu. Asante Yesu kwa neema na rehema zako.
Asante Baba.
Asante Baba hata kwa ujumbe huu kwetu.
Asante Yesu.
Asante Yesu kwa kutufunulia haya, maana kwa nguvu zetu hatungeweza.
Asante Baba.
Utukufu na heshima zibaki kuwa zako milele. Ni kwa jina lako takatifu Yesu nimeomba nikisadiki.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri na mbarikiwe na Bwana nyote. Amina.